Hatimaye jambo ambalo tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana limetokea. Tulikuwa tunasubiri sana kuona Mange Kimambi ataongea nini baada ya kukutana na picha pamoja na video mbalimbali ambazo zinamuonesha Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Mange Kimambi mara nyingi sana amekuwa ni adui nambari moja wa Zari the Boss Lady. Ukiachana na Mange Kimambi anafuatia Karima Story. Hawa ni watu ambao mara nyingi sana wanapenda kumpinga na mara nyingi sana hawapendi furaha ya Zari the Boss Lady. Na leo Zari the Boss Lady anaonekana ni mtu mwenye furaha sana, ndo hivyo tena Mange Kimambi ameibuka na kuongea maneno mazito kabisa. Sasa tunajiuliza, baada ya haya maneno ambayo Mange Kimambi ameweza kuongea na kuandika siku ya leo, unahisi Zari the Boss Lady ataweza kumjibu? Zari the Boss Lady wa zamani ni tofauti kabisa na Zari wa sasa hivi. Zari wa zamani ilikuwa ukimwambia maneno haya na wewe muda huo huo anakupa za kwake, lakini this time inaonekana Zari amekuwa tofauti kabisa. Zari amebadilika. Zari alisema mwaka huu hahitaji drama, mwaka huu atafocus katika ukuaji wake, lakini pia atafocus katika familia yake. Basi haya ndiyo maneno ambayo yameongelewa leo kutoka kwa Mange Kimambi, lakini pia kutoka kwa Karima Story. Kwanza kabisa alianza Karima Story akaandika maneno yafuatayo hapa. Aliposti picha inayomuonesha Zari akiwa karibu kabisa na Diamond Platnumz ambayo ilipostiwa jana, na pale chini akaandika maneno yafuatayo. Akasema, wangapi wanatamani warudiane, ila Baba T hana huruma jamani, akihitaji kwenda South chap kabisa, anajua Zari hapindui kwake, kwamba Diamond Platnumz akihitaji chochote kwa Zari the Boss Lady anapata haraka zaidi, kwa sababu anajua Zari hapindui kabisa kwake. Hapa chini Mange Kimambi akaweza kuandika maneno yafuatayo. Akasema, cha kushangaza na cha kuhuzunisha zaidi, Diamond Platnumz hajamshika Zari. Tunachoona hapa ni Zari ndiye anayemshika Diamond Platnumz, kwamba kwenye hizi video Zari ndiye alikuwa anahangaika kumshikashika Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz ilionekana kama yuko busy hivi. Hayo ndio maneno ambayo Mange Kimambi ameweza kuandika. Lakini pia kama umetazama hizi video kwa makini kabisa, kuna video mimi nimeiona kwa macho yangu kuona kwamba Diamond Platnumz mwenyewe ameshika mkono wa Zari the Boss Lady. Sasa nashangaa hapa Mange anasema kwamba Zari ndiye pekee ambaye anamshika Diamond Platnumz. Lakini pia ikafuata posti nyingine ya Karima Story ambayo ilisema maneno yafuatayo. Ilisema, jamani, mji umekuwa mgumu, hamna kiki kabisa. Watu wameona warudi kwa maex wao, ila nyie Zari the Boss Lady ha move on kabisa. Sasa hapa anamkomoa nani kama anatutambia hivi? Haya ni maneno ya Karima Story, na pale chini tunakutana na comment ndefu kabisa ya Mange Kimambi. Mange Kimambi ameweza kuandika maneno yafuatayo. Amesema hivi, amesema tatizo bila dai dunia inamsahau kabisa Zari the Boss Lady. Na kingine, baba mamas wanapata spotlight bila dai because they have interesting profiles. Ila this one anapoteaga mazima kabisa, maana hana anything interesting zaidi ya Diamond Platnumz, kwamba Zari hawezi kuvuma, Zari hawezi kusikika bila kutumia jina la Diamond Platnumz. Hapa chini akaendelea kwa kusema maneno yafuatayo. Mange Kimambi amesema kwamba wale ambao Zari aliwaita maskini ndio wanawake ambao wanakimbizwa na wanang'ang'aniwa na wanaume mbalimbali, lakini yeye Zari ambaye alikuwa anajiita tajiri ndio kwanza kabisa anatafuta wanaume kwa kuwang'ang'ania. Haya ndio mambo ambayo Mange Kimambi ameweza kuandika, na imekuwa kama anamuongelea sana Zari the Boss Lady, namna ambavyo anajikomba na anajichusha sana kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Lakini kwa namna moja au nyingine, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa hizi video, utatambua kwamba Diamond Platnumz naye pia alikuwa na furaha sana kuwa karibu na Zari the Boss Lady. Sio Zari peke yake ndiye alikuwa na furaha, hapana. Diamond Platnumz naye pia alikuwa na furaha, anacheka kama ambavyo umetazama video na nini. Lakini ndo hivyo, Mange na Kari wanasema kwamba Zari hawezi kusikika isipokuwa jina la Diamond Platnumz. Sijajua ukweli zaidi kuhusiana na haya maneno, lakini ndo hivyo. Basi moja kwa moja hapo chini naomba uweze ukaandika comment yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Asante sana, nikushukuru kwa kuwa umekuwa makini kabisa kutazama habari hii, na usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele Kwa habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunakuletea kila kukicha. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Kuwa na sisi muda wote.
Touch of Star.